Shetani hajapanda pando ndani yako, pando likiingia tu sasa, huyu ni muovu, huyu ni shetani, huyu sio Mungu.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Yes.
Nimeamka ni kama kichwa kinaniuma, kama kifua kinanibana. Hilo ni pando la kishetani.
Ndiyo.
Roho ya utasa inakufanya ulime kabisa shamba, na mvua inanyesha, mvua inanyesha, sio ni mahindi, sio ni viazi vimebeba vizuri. Unasema sasa hapa mwaka huu hapa hizi eka yangu 60 hizi, nitafurahi sana. Baada ya wiki moja jua shwa, mazao yote yameisha.
Ndiyo.
Roho ya utasa. Pando baya kabisa hili.
Kweli mama.
Roho ya utasa ikiwa kwa Mkristo hakui. Yuko pale pale miaka 9 kanisani lakini hakui. Miaka 9 hakui.
Ndiyo.
Ndugu yangu, naomba utuongozee maombi. Mimi waongozage hao wenzangu wengine, mimi mwanangu, mimi nitaweza mbele ya watu, mimi. Roho ya utasa.
Ndiyo mama.
Mimi napenda akiongoza yule mwanamke fulani mwenye nguo nyeupe nyeupe yule mama fulani. Lakini mwenzangu haya mambo yao ndio vitengo vyao. Wewe kuna kitengo kanisani hapa? Roho ya utasa. Tunafunga 21 kavu. Wameanza 21 hawafungaji, wanakulaga 21 21. Mwenzangu. Aka mimi kisha asubuhi nakunywa au kiuji nakunywa, nadanganyia. Jioni kwenye maombi na mimi nimo. Roho ya utasa.
Ndiyo mama.
Mambo ya rohoni ni mazoezi.
Yes. Ndiyo.
Ili uwe Mkristo mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye utisho, lazima uingie kazini.
Ndiyo. Yes. Ndiyo mama. Ndiyo. Yes.
Watu hujihurumia. Pando la adui linakudhoofisha.
Ndiyo.
Eti mniambie mwenzangu, hivi kweli pale mimi nilivyokuwa nahubiri pale, si nilihubiri vibaya, si vizuri, mlinionaonaje? Roho ya utasa.
Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tumeitwa hapa kumfurahisha Bwana.
Yes.
Tuko hapa kumfurahisha aliye juu.
Kristo.
Alichosema tuseme, tunakisema wazi wazi.
Yes mama.
Mchana kweupe.
Ndio. Yes.
Sasa watu watanionaje mstaarabu? Watu. Wewe umeumbwa na watu wewe?
Hapana mama.
Wewe umeumbwa na Bwana na kwa makusudi ya Bwana, na amekuacha uko hai, litimize kusudi la Bwana.
Kristo aliye hai. Ndiyo mama. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpe Yesu makofi na sifa.
Amina. Yes.
Roho ya utasa ikimwingia mtu